Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nasema kuna njia nyingi za kuweza kuboresha sala zetu, hasa hizi sala za fardhi tunazosali. Mara nyingi hatuzipi haki zake hizi sala, taksir, upungufu kutoka kwetu. Kuna mambo chungu zima kama mtu anafanya anajaribu kuyatekeleza katika wakati wake kabla hajaanza kuingia katika sala, basi anaweza kuboresha sala yake ikawa nzuri sana. Katika mambo ambayo tunaweza kuyafanya ambayo tuna upungufu katika taksir minna wengi sisi, ni kwamba tunachelewa kuja kusali. Sala kama unataka kuipa haki yake, hasa njoo kidogo dakika chache kabla, hii ndio kwa upungufu yani, alau dakika 4 dakika 5, alau uje upate utulivu, upe msikiti haki yake, tahiyatul masjid, uamkie msikiti kwa rakaa mbili, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema maana yake kwamba yeyote anaingia katika msikiti faliyarka rak'atayn qabla an yajlisa, asali rakaa mbili kabla ya kukaa. Sasa ikiwa unakuja na sala inakimiwa na unaingia, ina maana kwamba sunna ya Mtume hujafanyia kazi, inakuwa unakosa rakaa mbili zile alizotuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ikija unakuta watu wanakimu sala, lazima uingie katika sala. Sifanya ujanja ukasema nitasali mbio mbio, la. Idha uqimat sala fala salata illa almaktuba, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikishakimiwa sala hakuna sala ile ile ya fardhi basi. Ina maana kwamba zile sala zako za sunna uzikate. Na misikiti yote tunajua time za kusali na dakika ngapi imebakia. Mtu anaingia siku zote anasali msikiti huu, anajua saa 2 juu alama atasali isha, aji tena mbili kasoro nusu dakika aseme nitasali rakaa mbili mbio mbio, itabidi uripue mbio mbio, tankuru kama yankuru dik, utadonoa donoa sallallahu alaihi kama anavyodonoa jogoo, au utamfanya imamu na nani wasubiri, wakusubiri wewe mheshimiwa mpaka umalize sunna yako. Maanake mimi nitasali rakaa mbili, tunasubiri hapa. La, nenda kwa ihtiram na adabu. Kuna watu pia wanakuja hapa wamefika mapema, wanangoja sala imalizike wakafanya kazi zao nyingine. Kwa hivyo iwekee heshima. Kama unataka kusali sala ya kudokoa dokoa kama jogoo, kasali nyuma usionekane, sio uje mstari wa mbele na karibu na pale unapokimu tena ukawa la. Kwa hivyo heshima ya sala ya fardhi ipe heshima yake kwa kuitanguliza nini? Sunna ya rakaa mbili ya maamkizi ya msikiti, tahiyatul masjid, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anaingia msikitini, faliyarka rak'ataini qabla an yajlisa, asali rakaa mbili kabla hajakaa. Ina maana kuna kukaa alafu ndio ikimie sala, sio kunatoa salamu alafu na kuna kimu, yani kidogo dakika moja mbili nyingine kabla ya nini? Kabla ya kukimu wewe umeshamaliza rakaa mbili yako. Yani kwa ufupi unahitaji dakika 4 wewe kuja kabla ya kukimu, Dakika 4, dakika 5, 6, na kila ukija baada ya mwadhini tu robo saa unazo, si mbaya, ndio nzuri zaidi. Jambo jingine, unajitayarisha kwa ajili ya kuingia katika sala kwa utulivu na umekaa unamdhukuru Mwenyezi Mungu. Ukiwa unaleta tasbihi, unaleta salatu ala nabi, unaleta tahmida wa takbira, ikiwa unasoma Qur'ani, unasoma chochote kile ambacho nini kinakushughulisha na kutuliza moyo wako. Mtizame mtu aliyokuwa aina hiyo, anayekuja mapema akasali rakaa mbili akatulia, sio akawa anazungumza, atafuta mazungumzo na kuzungumza na watu na watu na huko wanakuja ikama. La, jambo la dharura, hata hiyo dharura inaweza kusubiri baada ya sala. Kwa hivyo mtu atulie au anajitayarisha kwa ajili ya kuingia katika amri ya Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha, njoo sali dhuhur, njoo sali asr, njoo sali maghrib. Ikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu na msali jamaa, ina maana kwamba lazima ujitayarishe. Sababu sisi wakubwa zetu tu popote pale katika idara, katika sehemu ya kazi, mkubwa kaingia kabla muda, nyinyi mnakuwa tayari mshakaa kwenye viti vyenu mnasubiri kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya uongo, na mnaweka heshima na mnavalia uzuri na kila kitu. Basi sala Mwenyezi Mungu anakuita utekeleze dakika zenye ngapi? Dakika 5 5 mara 5, nusu saa, dakika 40 basi.
ndio uliokalifishwa katika masaa 24. Je, hazihitaji kuandaliwa uzuri sala hizi? Lazima zinahitajia kuandaliwa hizi. Yaani dhuhuri, asri, maghrib, isha, sala tano, ipe kila moja dakika 6, nusu saa, dakika 7, dakika 35, 36. Kwa hivyo ukitizama, yani ni muda mfupi tu swala, lakini ikiwa ni amri ya Allah inataka huu muda mfupi ukuze wewe. Kwa nini? Kwa kuja kabla ya wakati. Unapotulia ukaleta dhikri katika dakika chache, 2, 1, 3, 2.5 zilizobakia, dakika 2 nyingi unaweza kuleta tasbihi ngapi? Au alhamdulillah ngapi? Au ukasoma ayatul kursi, ukasoma qul huwallahu, ukasoma sura yote, ukasoma chochote, ukachukua msahafu ukasoma. Ni nzuri sana, na hii inakutuliza moyo wako, unatulia. Hata unakuja wakati wa sala, unapoingia katika sala utatulia. Angalia mtu huyu na mtu wa pili ambaye anakuja akasimama ngazini pale nje msikitini, na huku kamata simu anaongea na mtu, bwana, huko anakimu sala bwana, basi ya maudhu, ngoja tukishamaliza kusali tutazungumza vizuri, kwa sababu sasa hivi na haraka wana msikitini. Hebu niambie, mtu huyu anafunga simu anaingia ndani, imamu anasoma ghairi maghdubi alayhim wala ikawa fatha, hiyo fatha ikosa kaikosa fatha. Na yule anayekuja akasema takbira ihram Allahu akbar maa al-imam, nyuma ya imamu, si sasa na yule akuja akakuta arrahmani rahim, huyu ana thawabu zaidi. Na si sana yule aliyekuja ghairi maghdubi alayhim, inshallah sijaliwe min almaghdubi alayhim wala min adh-dhalin inshallah, lakini si sawa na yule aliyekuja akakuta fatha imekwisha, akakuta sura inasomwa, hawezi kwa sana yule aliyepata takbiratul ihram maa al-imam. Kwa hivyo wewe lazima ujiandae, bali mgombanie safu ya mwanzo, mgombanie safu ya mwanzo. Na hii ndio nini, ndio uzuri wa sala, kutaka kuitekeleza kama ipasavyo, kwamba unapokuja wewe na umeshughulika na yule aliyekwambia kupigia simu sasa, basi tazungumza baadaye. Yule jamaa anaitaka gari yako, anataka basikeli yako, pikipiki yako atakununua. Habari muhimu hii, Na wewe wangapi unatafuta mushti, ushakuja akanipigia simu naitaka, ambia subiri nishasali. Hebu niambie huyu katika sala atafahamu kitu katika sala? Atafahamu kitu? Hebu niambie kweli hapo. Hawezi. Akili yake yote sijui nimwambie bei gani, nimwanzie ngapi, atakushuka huyu mpaka ngapi, kuna kitu bovu fulani lakini sitomwambia, nataka kuacha kaioshe mbio mbio. Mambo mengi yatakuja katika mazungumzo hapo, shetani anakutia. Na ndio ilivyo, yote anakuja dakika ya mwisho, itakuwa akili yake yote kwenye yale aliyokuwa akiyazungumza kabla. Sasa kwa hiyo kuna mambo mengi tunaweza kuboresha sala zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuje tusali hizi fardhi, kwa mambo mengi tukiyatekeleza na mambo mengi tukayaacha, bila shaka tutaboresha. Kwa hivyo mtu kama huyu anakuja dakika ya mwisho akaingia na akafanya kelele na viatu vyake, akavitupa viatu pale nje na huko anaingia ndani, wanashughulisha watu wanaosali. Na tena bado anasema inna Allaha ma'a as-sabirin. As-sabirin anakuja kuchelewa. As-sabirin alladhina sabaru fil masjid, wakakaa wakasubiri na kuleta dhikri na kuleta sasa ndio as-sabirin. Sasa sabirin anakuja akachelewa, akakera watu, akataka kuharibu sala nzima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema mnapoingia katika sala, hebu kasali nyuma kwa sani yako, tutakukera hapa, sauti zetu kali, jifiche usali kwa raha yako. Jazakallah khair. Utaona raha mwenyewe ukisali mbali kweli. Mashukuru ya akhi. Kwa hivyo Mtume sasa alisema mkiingia katika sala muingie fi huduin wa waqar, kwa utulivu na kwa heshima. Utulivu ingie bila kupiga viatu vyako au kusema inna Allah ma'a sabirin au kufanya harakati funguo zinalia au yote haya msiyafanye vitendo vyovyote. Pita kama hutaki kumwamsha ndege aliyolala karibu yako pale, au hutaki uingie taratibu kabisa kwa heshima na adabu. Muingie fi huduni wa qara wa waqar, kwa taratibu na kwa nini na kwa heshima. Taratibu na heshima, anasema Mtume sasa katika hadithi yake, na mkiingia fama adraktum fasallu, nodiriki mkawahi salini. Manake hapo kuna fursa kwamba tunaweza tukachelewa katika sala. Sisemi kwamba siku zote sala zote uje dakika 5 10 kabla sala, una siku nyingine unakuwa umeshughulika, uko kazini, uko jambo muhimu linakutokezea, hujapata usafiri, au sio? Na mambo mengi yanatokezea, kwa hiyo inabidi uchelewe. Kwa hivyo katika amri zilizokuwepo ni kwamba sala hata ukichelewa unaweza ukaingia haraka yote ile iliyokuwepo, au sio? Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anajua binadamu atakuwa katika mambo mengi ya kidunia atamshughulisha ambayo yalikuwa lazima. Kwa hivyo na Mtume sasa tuwafahamisha kwamba ukija umechelewa, umekuta watu wanasali, ingia fi hudu wa waqar, fama adraktum fasallu Wama fatakum faatimu, hivi ndio walosema. Ingieni kwa nini? Kwa utulivu na wakari na kwa heshima, mlichokidiriki na kukiwahi salini pamoja na imamu, na kile cha kupiteni mfanye nini? Mutimize baadaye. Wama fatakum, iliyokupiteni kama hamjawahi za raka za mwanzo mbili au tatu au moja, faatimu, mtimize. Kwa hivyo tumeshapewa amri kwamba tunaweza kuchelewa, lakini je, itakuwa kazi yako sote? Kuna watu hapa wamesharakibisha katika kompyuta yao kichwani, mimi nitakwenda tawi rakaa mwisho, siku zote rakaa nne, siku zote mstari wa nyuma, backbencher, siku zote kwa nyuma kabisa, umuone hata siku moja mbele. Na siku nyingine anaingia akaya tahiyatu na huko mama atoa salamu, kaponea chupu chupu, kapata nini? Kapata ile fardhi ya jamaa, na huku lakini kashakera watu, kaingia kwa mbio mbio, na alafu kisha kakaa kapata nini? Hajapata hata nguzo moja ya sala ya jamaa. Kwa hiyo inabidi akiinuka sala raka zote nne, sio? Lakini kapata jamaa nini? Thawabu, fadhila za jamaa. Nasema mtu kama ana dhurufu, sikatai. Mtu katika eneo hajui time gani watu wanasali, kwa hivyo kwa bahati mbaya kachelewa, si neno. Ziko sababu zinazokufanya wewe uchelewe, au sio? Lakini ziko sababu nyingine unajitafutia mwenyewe kuchelewa, na hizi ni katika mambo ambayo nini yanakuharibia sala zako zisio nzuri. Kwa hivyo utulivu, ukapata rakaa mbili, ukaleta dhikri kidogo japo nusu dakika, dakika moja, pakakimiwa sala, ukatoa takbira ihram pamoja na imamu. Halafu nyingine, ikiwa sala za jahran, unamsikia imamu anavyosoma, unasikiliza, na kila ukisoma sana ukajua Qur'ani na maana yake na zile aya zinazosomwa zikawa zinakuingia maana, zinaingia akilini, pale ndio unapoona raha, inakuwa akili yako na dhihni yako hadhir, iko imehudhuria katika sala. Hudhur inapatikana, hudhur ya akili na utulivu. Lakini kwa mtu uko anasoma na huko unatazama duka lako, kuna kitu gani kimepungua, nataka nini nikanue kule wholesale mbio mbio kabla hajafunga huko, akili yako iko kule. Sasa unaweza imamu kakaa, kumbe wewe umeinuka tena, unafikiri bado sala. Subhanallah, dunia inatushughulisha. Na kwa hivyo ukiweka sana ya duniani katika akili yako, jamaa, mambo mengi yatakupita. Sala inakubalika. Sala, Mwenyezi Mungu amesema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. La wallahi ingelikuwa alladhina hum fi salatihim sahun, basi sote tungelikwenda motoni. Fi salatihim, katika sala zao wanasahau sahau, wanapotea, akili zao ziko kwenye biashara, akili zao kwenye michezo, akili zao mpira, sasa sijui goli la ngapi ishaingia huko, Arsenal sijui anacheza nani, akili yake yuko wapi? Sasa kwa huna huko pale watu unajiuliza mwenyewe ni rakaa ngapi, unajiuliza mwenyewe imamu rakaa mwanzo kasoma sura gani, alam tara au lilafi, hata hujui au uongo. Kwa nini? Kwa sababu akili yako iko kwenye mpira, akili yako kwenye kazi ya mambo ya kidunia. Kwa hivyo utulivu, na kama unasoma salatu sir, salatu dhuhur, salatu asr, hizi sala wewe na fursa yako wewe kusoma, sio imamu. Imamu sala tatu, maghribi, isha, subh. Wewe hizi sala hizi mbili, mara nyingi sisi tunapokuja tukosali, inafika wakati ghairi maghdubi alaihim wala dhalin. Baada ya hapo unakaa unazingatia nisome sura gani. Hata ukifikiria sura gani ya kusoma, imamu ukishasema Allahu akbar, subhanallah azim, si ndio inapotokezea hivyo, sio? Akili zetu hatujitayarishi na mapema. Nasema mimi hizi desturi, mambo mengi ya nini ya kujitayarisha mapema kwa ajili ya kuingia katika sala, ukiingia kwa ajili ya kuboresha sala yako. Moja katika haya kwamba wewe wakati unakuja, wewe kabla hujaingia katika sala, leo nitasoma sura gani mimi? Unajiandaa kabisa. Ikifika ghairi maghdubi alaihim waladhdallin, bismillahir rahmanir rahim, unaanza moja kwa moja abasa watawalla an jaa al-a'ma, au unasoma nini wailu lilmutaffifin, au unasoma alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, au unasoma arrahman allama alquran, au unasoma taha ma anzalna alayka alquran litashqa, au unasoma sabbih isma, au unasoma nini, mwenyewe ushapanga kichwani. La, mimi nitachukua aya za mwisho za surati Zumar, la, mimi nitachukua aya za mwisho surati Kahf, la, mimi nitachukua aya mwisho surati Yasin, nitachukua aya za mwisho surati Fath, inna fatahna Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufar ila akhiri.
Shaweka akilini kwamba mimi nitasoma sura hizi. Jambo jingine linakufanya nini usome kwa yule ambaye imamu unamjua wewe sana, unasali naye sana, imamu anachukua muda kidogo, anasoma sana. Kwa hivyo nawe unachagua sura ndefu. Imamu yule anaripua tu yule. Yule huwai hata kusoma ina atainaka kisha rukuu zamani. Sasa wewe usitafute al-Baqara ukaanza tokea mwanzo huko, atakupoteza bure. Kwa hivyo nabii nasoma sura ndogo au kuna aya fupi fupi za kusoma katika ya Qur'ani, na ndio uzuri zaidi. Unakwenda kama sura al-Hashr, wallahu alladhi la ilaha huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim, wallahu alladhi la ilaha huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin. Aya mbili ya tatu umeshamaliza, au sio? Au unasoma popote pale, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki. Alafu nini? Muttakiuna, alafu nini? Lahum fiha fakihatu wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Rak'an aya nne rukuu, sio? Hata soma unajua hakupi muda, lakini kama unajua imamu anachukua muda kidogo, soma sura ndefu ndefu, aya refu refu kama hifadhi. Hapo ndo wenye bakhti wale watu walio vifua vyao vimebeba ayat za Qur'an, hao ndo wenye nini? Wenye bakhti. Na kila ukiwa nacho kitu moyoni si kama sikuwa nacho. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, haiwezi kuwa sawa, au sio? Kwa hivyo yule mwenye kuhifadhi, na fursa sisi sote tunazo kuhifadhi, yule mwenye kuhifadhi kama anapata time ya kujifunza kila siku na ayat akaongeza ongeza, inshallah kila siku mbili tatu aya moja katika wiki akapata aya nne aya tano akawa anazitumia katika sunna kwa wingi, kila kisali sunna mpaka akishazoea basi shaka kichwani. Wiki moja tu akizitumia zile aya mpya alizohifadhi na akishajua maana yake pia, Kwa sababu alhamdulillah siku hizi kuna tafsiri za Kiswahili, kuna tafsiri chungu zima. Ukishazijua aya unazipenda unajichagulia, unaongeza ile akiba yako uliokuwa nayo, yani za aya ulizohifadhi. Kwa hivyo unapata kuzitumia aya nyingi katika sala. Mara nyingi unakuja wewe unamaliza waladhdallin amin, hujui some maana unashtukia, sasa bwana tasoma ya Qul Allahu. Utasoma nini? Kama unajitayarisha mapema moja kwa unashtukia unadhdallin amin, unaanza zile aya ambazo ulikusudia kuzisoma. Muhimu kujitayarisha mambo mengi, kila kitu preparation kabla ya kuingia katika jambo lolote, ikiwa mwalimu katika kusomesha, ikiwa kazi yote ile, ukiwa unataka kwenda kutoa lecture, ukiwa unataka kusalisha, unataka kusali mwenyewe, jambo lolote lile unajiprepare, unajiandaa mwenyewe kwanza. Unafanya practice kwanza mwenyewe, nitakifanya vipi? Wallahi sala hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, ambazo sababu zake huwezi kukisia kabisa, huwezi kukisia kabisa, zinatupwa basi zikapuzwa puzwa zikafanywa haraka haraka hivi bila kuandaliwa vizuri. Inahitajia kuandaliwa, inahitaji lazima tujiandae. Kwa hivyo mambo kama haya ya kukufanya wewe uweze kuishughulikia sala yako ni kama haya mambo ambayo kama unasali unajua unachokisali kabla, kuliko kwa yule anayekuja anaingia Allahu Akbar halafu ajue anasema nini. Anakuja anamaliza waladhdallin amin, asome sura gani? Hata akianza pengine aya moja tu mbili, imamu kisharukuu, au unakuja wewe ushakosa kusoma sala ya fardhi fardhi, amri ya Mwenyezi Mungu na lazima utekeleze. Sala sunna sunna, unajipendekeza mwenyewe mbele ya Mola wako. Umesali utapata thawabu, hujasali utaondokea patupu, lakini utakaoulizwa zile za fardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekukalifisha, ni amri kutoka kwake na lazima uzisali. Kwa hivyo chochote utakachosali sunna, ikiwa hujatimiza yale yanayotakikana kutimizwa katika fardhi, basi una upungufu mkubwa. Timiza yaliyokuwa ya fardhi, halafu punguza katika sunna. Yani sio punguze, yani punguze, yani hata ikiwa kidogo si kitu, lakini fardhi zako umeziandaa, adabu zake, fardhi zake, sunna zake, utulivu wake, wakati wake, kila heshima yake, ikhlasi katika sala zako lazima utekeleze kwa ukamilifu. Na ndio maana yake salati qaimun, yani nini? Wanazisimamisha, wanazidumisha, wanazitekeleza kama ipasavyo. Wayuqimu salata, tofauti wa yusalluna, wanaosali, lakini ukisema yuqimu salata, wenye kusimamisha sala.
Kuzisimamisha sala, kuleta kwa wajibu wa kila kinachohusika katika sala ile. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kufanya sisi ikawa sala zetu ni nzuri, sala zetu ni bora, Kuboresha sala kwa mambo inatosha kwa leo, lakini mambo mengi bado yapo ambayo mtu kama atafanya ataweza kusali sala yake ikawa inamchumia thawabu nyingi, kwa sababu hizi thawabu sala zinapoa maksi sisi kama unavyofanya mtihani, kuna anayechukua 90 katika 100, 95, 98, kuna anayechukua 80, kuna anaondokea na 50, kuna mwingine anaondokea 0, anapigwa nayo sala usoni mwake, waliyadhu billah. Naam. Mwingine sala unasali lakini huku inakupiga, au unasoma Qurani na huku Qurani inakulaani. Kwa hivyo haya yote muhimu jamani ya kuzingatia namna gani ya kuweza kuboresha sala zetu. Kwa leo inatosha, bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.